Unaangalia Yusuf Diwan Online TV.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Naam, ndugu zangu, leo ni wakati mwingine tena tunaendelea katika darsa zetu na hasa katika ilmu alfizia alquran, kwa maana maarifa ya ilmu ya sayansi ya Quran. Lakini atambulike haya ni matunda kutoka katika chuo cha Ghazal Muslim School, chuo ambacho kilichoasisiwa mnamo mwaka 1943 katika mji wa Kigoma Ujiji, maeneo ya Kabondo, lakini kikiwa chini ya uasis kutoka kwa Sheikh Khalfani Muhammad Kiumbe pamoja na Sheikh Umar Himidi Mkunda. Tunamuomba Allah Subhanahu wa Ta'ala ajalie makaburi yao yawe ni viwanja miongoni mwa viwanja vya peponi.
Allahumma amin.
Lakini kadhalika tukiwa chini ya silsila na taaluma kutoka kwa Sheikh Mustafa bin Sheikh Khalfani Muhammad Kiumbe pamoja na Sheikh Dabbasi bin Sheikh Khalfani Muhammad Kiumbe. Tunamwomba Allah Subhanahu wa Ta'ala awape umri mrefu kabisa wenye kheri, salama, amani na mafanikio, kwa kuwa wao wametufunza sisi haya, nasi tunakumegea kidogo katika yale ambayo tumeyasoma kutoka kwa mashekh zetu. Ndugu zangu, leo tutakwenda kutazama maneno ya kiongozi wa umma Bwana Mtume Muhammadin,
Sallallahu alayhi wasallam,
maneno ambayo yanakwenda sambamba na masala ya kitib, ya kidaktari. Na hapa ndipo utaona ladha ya dini tukufu ya Kiislam biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Ikhwani, ndugu zangu, tunasema aklul fawakihi qabla at-ta'ami sihatun badaniya. Tunasema kula matunda kabla ya chakula kunatengeneza afya ya mwili wa mwanadamu. Tunakwenda sawa hapo? Kuna watu huwa wanakula matunda baada ya chakula, lakini utaratibu sahihi katika hadiyun nabii, mwongozo wa Bwana Mtume Muhammadin, aklul fawakihi qabla at-ta'am, ni kula kwa matunda kabla ya chakula. Huo ndio utaratibu wa Kiislamu na ndio utaratibu wa Mtume Muhammadin. Qala Rasulullah, hii hadithi iliyopokelewa na Anas, amesema Bwana Mtume Muhammadin, kana Rasulullahi yuftiru qabla an yusalli ala rutabatin. Mtume sallallahu alayhi wasallama alikuwa akiftari kabla ya swala, alikuwa anatumia nini? Tende. Tena rutabati ni zile tende mbivu, yani bado mbichi zile, alikuwa anazitumia Bwana Mtume Muhammadin. Fa in lam takun rutabat, kama hakupata tende, basi Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa anatumia tumairat, yani tamru ni zile tende ambazo tunakula sasa, zile ambazo tayari zishasindikwa na nini. Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa akikosa rutab anakula zile tende, lakini ikiwa akikosa zile, basi hasa hasawatim mimma, Mtume alikuwa anachukua gao la maji mara tatu, mara ya kwanza, mara ya pili, mara ya tatu. Alikuwa anafanya hivyo Bwana Mtume Muhammadin. Hii ni nini? Hii inatufundisha ya kwamba kula matunda kabla ya kula chakula ni jambo bora linalotengeneza afya. Nini maana yake? Maana yake kama kula tende baadaye akaswali ndipo akaenda kula, maana yake kuna dakika 10 mpaka dakika 15 za kuwa tayari umekula tende au umekula tunda, alafu baadaye kapate chakula.
Mambo yatakwenda vizuri. Hauwezi kula ugali mkubwa sana mpaka ukavua shati, huwezi kufanya hivyo. Basi utakula kidogo, kwa sababu tayari matunda yatakuwa yamefanya kazi zake, na hapo mambo yatakwenda vizuri. Unajua kuna kula chakula kizuri katika muda usiye muwafaka, pia kunaweza kukuleta tatizo. Au kula chakula kizuri kabisa lakini katika utaratibu usiye mzuri, kunaweza kukaleta shida vile vile. Sio unafakamia tu, ulaji unataka taratibu, afya iendelee, mambo yaende. Sikiliza sasa, mashekh zetu walituambia nini? Walituambia hivi: saraha tibbul hadith bianna tanawula alfakihati qabla alwajabati alghidhaiya lahu fawaidun sihiyya lianna alfakihata tahtawi ala sukriyatin basita sahlati lhadmi wa sariati limtisas. Sikiliza vizuri hapa, mashekhe zetu akatuambia saraha tibu lhadith, zimebaini na zikatambua tiba za sasa, yani zinazokwenda sambamba na zama za teknolojia, zimetambua nini kilichotambuliwa? Bi anna tanawula alfakiha, yani mtu anapopata fursa ya kula matunda, liwe tikiti maji ni tunda safi sana, kabla alwajabati alghidhaiya, kabla ya kula chakula, kabla ya kula wali, kabla ya kula ugali, kabla ya kula unachokila, basi kama utapata fursa ya kutumia matunda mwanzo, lahu faidatun sihia, fawaidun sihia, kuna faida nyingi sana zinazorejesha afya kwa mlaji anayeanza matunda mwanzo, baada ya kala hicho anachotaka kula. Kuna faida kubwa sana za kiafya. Tafiti za sasa za kidaktari zimebaini hilo. Inakwenda sambamba na maneno ya Bwana Mtume Muhammad. Maana yake daktari bora ni Mtume Muhammadin,
Sallallahu alayhi wasallam.
ndivyo ilivyo. Lakini anna alfakihata, kwa sababu gani Mtume sallallahu alaihi wasallam ameelezea tunda, watu waanze kula matunda kabla ya chakula? Kwa sababu ya matunda tahtawi ala sukriyatin basita, matunda yamehifadhi aina ya sukari inayoitwa basita. Sukari basita ni nyepesi mno kumeng'enywa na ni nyepesi mno kuyayuka katika mwili wa mwanadamu. Matunda yako hivyo. Ukila chungwa, ukisikia ile ladha ya chungwa yenye sukari ni sukriyatul basita. Ukila tikiti maji ukasikia ladha ya utamu ni sukriyatun basita, ambazo ni sahalatul imtisas, ambazo ni nyepesi sana kunyonywa katika mwili wa mwanadamu. Tunakwenda vizuri eh? Katika tumbo la mwanadamu, hasa katika sehemu inaitwa al-amaa, utumbo mpana. Tunakwenda sawa? Maana kuna utumbo unaitwa al-maida, tumbo la chakula. Hapa katika tumbo la chakula, wewe ukila kile chakula kinapita katika almari, umshipa wa kumezea, alafu kinakwenda moja kwa moja katika sehemu ya tumbo la chakula. Hapa kunatengenezwa kitu kinachoitwa al-inhidam, umeng'enywaji wa kile chakula ulichokula. Baada ya muda kile chakula kinachukuliwa kinapelekwa katika sehemu inaitwa al-amaa, sehemu ya kushoto chini kidogo ya tumbo la chakula. Hapo utapatikana utumbo mpana. Hapa katika utumbo mpana kuna ghudad, kwa maana kuna tezi nyingi sana ziko hapo. Tezi hizo ili mwanadamu asikie njaa huwa zinatengeneza aina ya homoni inaitwa aljarilin. Aljarilin ni homoni ambayo inamfanya mtu ahisi njaa, kwa sababu ikishatengenezwa ile homoni inatonea katika damu pap. Baada ya kutonea katika damu inakuwa kama neurons, inapeleka taarifa haraka sana tahta almihad, chini ya ubongo wa huyu mwanadamu. Ubongo unatoa tafsiri ya kwamba katika tumbo la chakula hamna kitu, ndio wewe unaanza kusikia njaa, unasema ah, nasikia njaa kweli, unaanza kutafuta cha kukila katika mazingira kama haya. Ni kwa sababu zile tezi zinafanya kazi. Tunakwenda vizuri hapo? Lakini ili ushibe katika tumbo la chakula pia Tezi hizi huwa zinatoa aina ya homoni. Homoni hiyo inaitwa aliptin. Aliptin ni aina ya homoni ambayo ikizalishwa katika maeneo hayo inamfanya mtu kujihisi kashiba. Sasa iwapo utapata fursa ya kuanza kutumia matunda mwanzo, kunachotengenezwa ni nini? Kwa kuwa matunda yana sukriatin basita, yana sukari nyembamba, sukari nyepesi kumeng'enywa katika mwili wa mwanadamu, tena sariatil imtisas, sukari ambayo ni nyepesi sana kunyonywa katika mwili wa mwanadamu. Ikinyonywa ile sukari katika mwili wa mwanadamu inasababisha ile homoni ya leptin kuzalishwa katika tumbo la chakula, na hivyo kupeleka taarifa katika ubongo. Ubongo unaleta taarifa, mwili uko salama na hauna mapungufu katika swala zima la chakula. Kwa nini? Kwa sababu tunapoizungumza sukriatin basita, maana tunazungumza glucose, sawa? Tunaizungumza fructose, tunaizungumza amylose na zingine nyingi ambazo zinatokana na asukriyat. Tunakwenda sawa sawa. Kwa sasa zinapozaliwa hizi zinatengeneza utumbo wa chakula au utumbo mpana kuwa tayari unahisia kwamba mwili haujapungukiwa na jambo katika mazingira kama haya. Kwa hiyo ukienda sasa kuingia katika chakula utakula kiwango cha kutosha, sio utakula gunia zima tena. Tunakwenda vizuri eh? Kwa hiyo mambo hapo yanakwenda vizuri, afya inapatikana. Tunakwenda sawa. Kwa hiyo kula kwa wastani ni bora, lakini anza na matunda kwa sababu ndiyo hadi we annabi, mwongozo wa Bwana Mtume Muhammadin.
Sallallahu alayhi wasallam.
Watamtasu al-am'au hadhihi sukriyat, lakini utumbo mpana huwa una tabia ya kunyonya aina za sukari hizi, fructose, glucose, amylose na mfano wa hayo, sawa. Huwa zinanyonywa hizi fi muddatin qasiratin, katika muda mfupi sana zinanyonywa vizuri, ndio unasikia mwili wako umekaa sawa sawa. Kwa hiyo yani ukijisikia hamu ya kula, anza na matunda, tafuta tikiti maji angalau kipande kidogo, upate machungwa kidogo ikiwezekana, upate parachichi kidogo, kipande kidogo, tumia, alafu kaa dakika 15 mpaka 20, piga ugali wako, mambo yatakwenda vizuri, majambo yatakuwa katika hali kwa sasa. Tunakwenda vizuri eh? Hapa sasa fayartawil jismu, mwili utajitengeneza vema, watazulu a'radul ju'i, na hata njaa inaweza ikaondoka kwa vipande viwili vitatu tu vya matunda. Fanya hivyo alafu tabaini chini ninachokwambia. Chukua vipande viwili vya matunda kula, utaona njaa inafanyaje? Inadisapia. Kwa nini? Ni kwa sababu tayari ile sukriatin basita imenyonywa na utumbo mpana kupitia katika zile ghudad, tezi maalum. Tezi zile zinaponyonya katika mazingira kama haya, zinapeleka taarifa katika ubongo na kumaintain kiwango cha joto mwilini. Tunakwenda vizuri eh? Kwa sababu ili wewe upate njaa, homoni hii ikizaliwa katika sehemu ya utumbo mpana, maana yake ni kutengeneza mfumo wa joto kali katika sehemu ya utumbo mpana, ndio unasikia njaa. Tunakwenda vizuri eh? Ni sawa na kiu. Ikiwa kama wewe unasikia kiu, unahitaji kunywa maji mara kadhaa, maana yake kunakuwa maji yamepungua mwilini. Yakipungua, sodium au chumvi inapanda juu, inashika nafasi. Ikishika nafasi lazima usikie kiu, ndio inabidi unywe ili kupunguza kiwango cha sodium au cha chumvi katika mwili. Mambo yanakwenda sawa, hali inakwenda vizuri. Ndio maana ukila chumvi na mtu mwingine akala sukari, wewe unayekula chumvi unaweza kufa haraka zaidi. Wewe chukua kijiko kimoja kikubwa kile cha chumvi, kikubwa kile cha chakula kile, chota chumvi pap, alafu tia mdomoni. Ukitoboa wewe mwanaume, nakwambia. Lakini unaweza kuchukua kijiko kile cha sukari nje na ukatia mdomoni na mambo yakaenda. Ndivyo sivyo? Sasa weka chumvi ili kuone wewe mwanaume kweli. Yaani utakohoa mpaka utakata roho. Kijiko kimoja kikubwa chap, afu weka mdomoni uone shughuli yake. Si mchezo. Kwa hiyo chumvi ni maadini muhimu sana katika mwili, kwa sababu yameenea katika mwili karibu 70% ni chumvi tupu. Lakini anahitajika tutumie kwa uchache sana. Kitumia kwa wingi utakohoa mpaka unafililia mbali. Ndio inavyokuwa. Kwa inshallah Mwenyezi Mungu atujalie kila la kheri. Utaratibu wa Mtume Muhammadin, utaratibu wa dini tukufu ya Kiislamu ni kula matunda mwanzo kabla ya chakula, Alafu baada ya dakika 15 20 piga menyu yako. Baada ya hapo endelea na shughuli zako, mwili utakuwa imara, mambo yatakuwa vizuri, afya itaendelea biidhnillahi alkarim. Na mwisho kabisa niseme ya Rab, tunakuomba warehemu wazazi wetu pamoja na mashekh zetu, kwa kuwa wao ndio chachu ya sisi kuyajua haya biidhnika ya Allah ya Rabbal alamin. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.
Naam, shukrani sana mwalimu kwa faida kubwa ambazo tuweza kuzipata katika darasa hili, na insha Allah Mwenyezi Mungu akujalie kila lenye kheri biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Naam, shukrani sana mwalimu. Hapa nilikuwa naomba kidogo unipatie maelekezo na nifahamu vyema, kwa sababu sisi watu ambao huwa tunaopenda sana kula, sasa tunataka kufahamu hapa katika aljarilin. Hapa nataka kufahamu kwamba tumeambiwa ni homoni ambayo humfanya mtu kuhisi njaa. Lakini hapa hapa katika kuhisi njaa, mtu unaweza ukala chakula ukajua kabisa hapa nimekula zaidi ya nusu ya chakula. Kwa mfano kama ugali nusu, na nusu kawaida ya mwanadamu hata nusu hutakiwi kufikisha, kwa sababu unahisi tumbo tayari limeshajaa, lakini bado unahisi kwamba una njaa, wakati hapo hapo inatakiwa leptinin lazima ikupe kiashirio kwamba hapa sasa umeshashiba. Je, ni vitu gani hapa katika mwili huwa vinatokea mpaka unasababisha kwamba leptinin haipati mawasiliano kujua kwamba hapa tayari tumbo limeshashiba?
Swali zuri sana kutoka kwa mzee Ahmad, lakini ni swali la kitaalamu na ni la kidaktari, nami nitalijibu katika hali ifuatayo. Tunapoizungumza homoni ya aljarilin, ni homoni ambayo inayozalishwa katika sehemu ya utumbo mpana, katika zile ghudad, hasa katika kuta za sehemu ya utumbo mpana. Wakati zinapozalishwa pale aljarilin, inatonea katika damu. Ikitonea katika damu inakuwa kama unavyoona neurons, inapeleka taarifa haraka sana tahta almihad, chini kabisa ya ubongo wa huyu mwanadamu. Ikishafikisha pale taarifa, basi moja kwa moja ubongo unatoa tafsiri ya taarifa ile ya kwamba hii ni njaa. Kwa nini inatoa tafsiri ya kwamba hii ni njaa? Kwa sababu wakati huo tumbo la chakula litakuwa na joto kali. Kwa kuwa lina joto kali, maana yake sasa kunahitajika kupatikane atatfii alharara, kinachoweza kuzima joto, nacho ni nini? Ni chakula. Kwa kikipatikana chakula ukila, maana yake ni sawa uko na rijalul matafii, kama wazima moto wanakwenda kuzima ule moto katika mazingira kama hayo. Tunakwenda sawa? Sasa basi, kuna baadhi ya watu ni wagonjwa. Kwa mfano, kuna baadhi ya watu wana maradhi katika sehemu ya inaitwa at-tahal, bandama. Bandama likipata maradhi, inawezekana mtu akawa anakula sana na hashibi. Na wakati fulani bandama likipata maradhi, inawezekana mtu anakula kidogo kashiba. Tunakwenda sawa? Kwa sababu gani? Bandama ukiitazama namna alivyoijalia Allah, miongoni mwa kazi zake za msingi ni kufanya inhidam, umeng'enyaji wa chakula. Kwa sababu miongoni mwa vyakula au vinavyotumika katika bandama ni kuvuta mabaki ya damu nyeusi kutoka katika ini kwenda katika bandama, alafu hiyo damu pia inachukuliwa inakwenda kutonewa katika utumbo wa chakula ili kutengeneza inhidam, umeng'enyaji wa chakula uweze kupatikana vizuri. Lakini jambo la pili katika bandama, ndiyo sehemu ambayo imehifadhi asilimia 24 mpaka 25 ya damu yote uliokuwa nayo wewe, imehifadhiwa pale kama akiba, yani kama benki ya damu mwilini mwako, ndio bandama inachofanya. Sasa ikipata shida bandama inaleta madhara, yani zile organs zote pia zinakuwa na shida. Tunakwenda sawa? Katika mazingira kama haya sasa, mtu akipata maradhi ya bandama, kuna wakati anakula sana, alibis inakuwa haifanyi kazi, yani hisia za kushiba hazipo. Wewe unakula tu ili mradi unakula. Huyu mgonjwa sasa akiwa mzima lazima hisia zije. Tunakwenda sawa? Na kuna mwingine anakula muda mfupi, baada ya muda mfupi anasikia njaa. Huyu pia ana tatizo, hayuko sawa. Mtume anasema nahnu qaumun la naakulu hatta najua, sisi ni watu ambaye Hatuli mpaka tusikie njaa, sio tunafakamia fakamia tu. Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema hivyo, hatuli mpaka tusikie njaa. Lakini na hata kama tukila tunanyanyua mikono yetu kabla shabi ndindindi, kabla ya kushiba ndindindi, tunanyanyua mikono yetu, tunakwenda sawa. Kwa hiyo baada tu ya kuwa tumekula tukakata njaa, inatosha, inafanya mwili unakuwa strong, unakuwa imara. Lakini unakula mpaka unahema juujuu, utakufa mapema. Hata kama unachokula ni kitu halali, kinabadilika kinakuwa sumu. Mzee Lila, tunakwenda sawa? Kuna mtu mmoja kule kwetu alikuwa anakula debe moja, anakula siku mbili, debe la unga analigawa mara mbili. Robo debe inapigwa mchana, robo debe inapigwa usiku, Kesho anamalizia ilobakia, kazi imekwisha. Hatari hiyo. Kwa hiyo inshallah Mwenyezi Mungu atufanyie wepesi. Kuna lingine?
Naomba niulizie hapa.
Naam.
Na katika masomo ya kisayansi tumeambiwa kwamba kuna bakteria fulani au tuseme ni minyoo fulani ambao wako katika mwili, ambao pia wale tunaambiwa kwamba hao pia wanachochea katika mwili wa mwanadamu, anapokula anajihisi kwamba anahisi njaa, yaani anashiba lakini bado.
Ndio mgonjwa huyo shekhe, kwa sababu ukishakuwa na minyoo wewe mgonjwa, inatakiwa ule dawa minyoo ife itoke. Ndio maana yake. Kweli kabisa, kuna wakati wewe ukila na minyoo naye anasema alhamdulillah, inashambulia na yenyewe. Baada ya muda mfupi una njaa, mgonjwa wewe shekhe. Nenda kwa madaktari wakupatie tiba haraka.
Naam, asante sana Shekhe, tumeona somo hili na tumenufaika nalo, na bado nitakuwa pia na swali sehemu moja. Tumeona kwamba katika matunda kuna sukari ambazo zinakusanya sukari asili ambazo zinakuwa hazina madhara, ambayo inaitwa ni baswita kama namna tulivyoiona hapa. Lakini katika hii sukari tukaona kuna sukari zilizogawanyika ndani ya matunda kabla ya kula chakula kinachotakiwa. Tukaona glucose ambayo ipo ndani. Sasa katika damu tunaona ili mtu asikie njaa lazima kwenye utumbo iripotiwe kwamba tayari mtu ana njaa. Sasa na hii sukari unapokuwa unakula katika matunda inachukuliwa na yenyewe ikapeleka katika utumbo mpana kwa ajili ya kutoa ripoti kwamba ile joto lishuke. Je, hichi kiasi cha hii sukari ambayo ipo katika matunda ni asili, inapochukuliwa kupeleka katika utumbo mpana, je, inawezaje kwenda kupunguza lile joto na halikadhalika pia kupeleka taarifa kwamba mwili wote kujiona sasa uko salama, una uwezo wa kufanya shughuli zingine nje ya kula chakula kingine, ikiwa tu ni kiasi cha sukari ambacho kilichoingia katika mwili?
Sahihi. Swali zuri sana, zuri sana, na swali la kitaalamu. Majibu ni kwamba tunapoizungumza homoni ya alabis, yani homoni ya alabis ndo homoni ambayo inamfanya mtu kuhisi njaa, yani jarlin hii inafanya awe na njaa. Alabis ni homoni ambayo inamfanya mtu ajihisi kushiba katika mazingira kama haya. Sasa basi, sukari inapopatikana katika baadhi ya matunda, maana sio matunda yote hapa ieleweke. Kwa mfano, kuna tunda la ndizi, kwa mtu mwenye maradhi ya sukari hatumshauri kabisa, lina sukarun ghairu basitin. Sukari ya ndizi, mtu akila ndizi moja kama ana maradhi ya sukari ni hatari sana upande wake. Lakini na baadhi ya matunda ambayo yana kiwango kikubwa cha sukari katika mazingira kama haya. Tunaposema glucose ni aina ya sukari nyembamba au nyepesi, ambayo kanuni yake hii sukari inapoingia katika mwili wa mwanadamu ikatembea na damu, kwa sababu katika damu kuna lazima kuwe na kiwango cha glucose. Inapotembea na damu ile inafanya takwiyatul jismi, kufanya mwili kuwa fresh na kujisikia vizuri katika hali ya aina moja au nyingine. Kwa hiyo inaponyonywa ile sukari, si sukriyatul basita, zinaponyonywa katika utumbo mpana zikaja zikatonea katika damu kama glucose wakati huo, sasa huyu mwanadamu atajisikia nguvu, huyu mwanadamu atajisikia salama, na hata ile njaa ambayo ilikuwa inasumbua itakuwa ni yenye kuondoka, kwa sababu wakati huo ishazaliwa aina ya homoni ya leptin kwa ajili ya kuhakikisha mambo yanakwenda sawa biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Kuna mahusiano makubwa sana baina sukriyat wa jismi al-insan, zile baadhi ya sukari na mwili wa mwanadamu, ili maisha yaweze kuendelea biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Kwa hiyo glucose inatonea kwenye damu, mwili unapata nguvu, mambo yanakwenda vizuri.
Naam.
Naam.
Sasa niko na swali kidogo tena Kwamba tunaona katika kuna baadhi ya vitabu na tafiti zinasema kuna ile blood sugar au kuna kiasi cha damu cha sukari katika damu.
Naam. Naam. Sahihi, naam.
Sasa hii katika blood sugar katika damu, je, kuna mahusiano baina ya sukari pamoja na damu ili kufanya mwili wa mwanadamu kutokuhisi njaa ikiwa kama mtu huyu atakuwa hana chakula au chakula kawaida?
Sahihi. Sahihi, sahihi kabisa, mahusiano hayo yapo.
Je, sawa. Na je, kuna sukari ambayo inakuwa ipo balance kwa ajili ya mtu anapokuwa hana chakula, ina uwezo wa kutoka na kwenda kumfanya mwanadamu akaendelea kusurvive bila kuwa kapata chakula kutokana na ile sukari iliyohifadhiwa?
La, ujue sukari inaungua haraka sana mwilini. Inaungua haraka sana mwili, katika mwili wa mwanadamu. Lakini pamoja na hivyo kuna kiwango cha sukari kinachohitajika. Kwa mfano 4.5 ndio uasilia kabisa wa sukari ambavyo inavyohitajika uwepo katika mwili wa mwanadamu. Sasa kuna ile sukari ambayo tunaita haiwezi kuyayushwa katika mwili wa mwanadamu, ikatembea vile vile na kuingia katika mifumo ya damu, ndio tunasema fulani ana kisukari. Na mbaya zaidi ikikimbilia katika sehemu ya almathanna, kibofu cha mkojo, ndio pabaya zaidi. Hata ukikojoa hivi utaona pale wanafata wadudu wengi sana, kwa sababu ule mkojo ni sukari tupu. Wakati tumezoea mkojo huwa unakuwa na chumvi, lakini yeye wake unakuwa na sukari. Hii ni hatari pia. Kwa hiyo kuna umuhimu sana wa kuzingatia ulaji wa vyakula ili tuepukane na baadhi ya maradhi. Kwa chakula tu maradhi yanaweza yakatuondoka, na kwa chakula tunaweza kutengeneza maradhi mpaka tukakimbiana. Ni hatari sana. Inshallah Mwenyezi Mungu atujalie kila la kheri. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Unaangalia Yusuf Diwan Online TV.